Ukuta wa JKT Simba kapata goli bahati mbaya la penalty. Tumeliona, kila mtu kaliona. Hii penalty ni kama wamebebwa vile. Lakini Simba ajue kwamba ni bado yani Simba atakuja kudondoka tarehe 28. Naombeni mnisikilize. Tarehe 28 ndio mwisho wa Simba. Yaani ndio pale tunakuja kuchukua point sisi tunakuwa juu. Tarehe 28 ndio mwisho wake. Kwa kuwa yuko na Big Star yule kasajili. Kwa leo haina tatizo kwa kuwa goli limeshasainiwa. Ila ukweli ni kwamba JKT wana ukuta, wana washambuliaji, lakini Simba wamefungwa kwa ajili ya ukubwa wao, lakini sio uchezaji wao. Mchezo wa leo sisi wana Yanga hatujaupenda. Yaani hatujapenda kabisa, wameonewa. Goli la penalty dakika za mwisho kamshika wapi pale? Kwa kuwa Simba ni kubwa na yu refa ni Simba, wameweka tuta hawakaweka. Sasa hivi hawana magoli 7. Haina tatizo.
Lakini tumesikia sikia maneno kwamba watu wanasema kwamba hapa nyinyi mwafanyia ubaya ubwela, nyinyi watu wa Yanga mmeloga uwanja wao, wanataka kuhama uwanja wa KMC kwenda kule Azam Complex. Vipi hili jambo ni la kweli?
No, isi Yanga tujui chawi, si Yanga ni watu tunaomwabudu Mungu. Sisi tunaabudu Mungu, tunatoa masadaka. Hivyo vitu hatuvijui. Sisi tunamwabudu Mungu, au ni maneno yao wakosoaji. Sisi hivyo vitu hatujawahi kuvifanya. Wanataka kutufanyia hivyo vitu unaitwa ubaya ubwela. Wao ndio ubaya ubwela, ni uchawi wao. Lakini sasa Simba waangalieni vizuri kikosi chao. Magoli ya penalty yasiwape nguvu. Kila siku penalty penalty, tuliangalia goli la juzi penalty penalty, wasipate nguvu kwa magoli ya penalty.
Washa kamera.
Waweke washambuliaji wakuwa wanashambulia.
Huyu bwana watu wa Simba huwa siku zote hawatimizi, lakini mimi wanatimiza.
Mtu kama Ateba anakosa kosa magoli. Tukiangalia pale kati hamna kitu.
Sasa alisema serikali isiingilie.
Ina maana kwa sasa hivi waweke washambuliaji. Hapa na nisikiliza basi.
Ulisema serikali isiingilie.
Naomba unisamee basi.
Mimi ninachotaka mimi, wewe kila siku unatuahidi ubovu tu.
Haya basi.
Hapa cha kufanya hapa inabidi utulie ili nikunyonge ili wasije wakaingilia. Wewe nileteni Simba yangu iko pale, mnyama ubaya ubwela iko pale.
Naomba naombeni serikali yetu, serikali inayotuletea amani iko wapi ingilie?
Wewe niletee boda langu nimfutie huyu.
Serikali tukufu iko wapi ingilie inayotuletea amani Tanzania?
Ya nini ingilia wakati wewe kila siku unatuahidi uongo?
Naomba mnisamee jameni, mke wangu bado anataka ugali.
Leo ahadi yetu itimie.
Mke wangu bado nina watoto, nina watoto.
Mimi siwezi kukubaliana na wewe. Hamna watoto wa mimba.
Nina watoto.
Ngoja kwanza mimi naondoka naye huyu. Unaondoka naye huyu. Na mimi nambeba vizuri. Mimi na nguvu baba, twende.
Serikali ingilie.
Serikali isiingilie.
Serikali ingilie.
Mimi sitaki ingilie serikali.
Serikali ingilie.
Serikali huyu wa kwangu huyu.
Sitaweka ahadi za ahadi zitaniua hizi.
Ila kweli. Ukirudia tena mimi niko na wewe. Mimi nataka niwe natimiza.
Naombeni mnisamee.
Wewe sio unaogopa. Mimi nataka niwe natimiza na kutimizia mapema tu.
Serikali iliyotuletea amani iko wapi? Ingilie hili swala. Serikali iko wapi tukufu inayotuletea amani Tanzania?
Haiwezi kuingilia.
Sasa hivi
Serikali gani wewe tayari tushaipiga JKT hapo?
Ulisema kwa serikali isiingilie.
isingilie.
Tayari ishaipiga JKT haipo.
Kwa hivyo ingilie, kwa hivyo ingilie.
Imepotea.
Ay.
Au tugombee.
Hamna, nisamee, nisamee.
Sio naingilia ahadi zenu sio za uongo uongo sio.
Sitarudia tena kwa wana Simba, siweki hadi tena hii. Sasa hivi ubaya ubwela, ubaya ubwela. Siweki hadi bwana, ladies and gentlemen.
Kwa hiyo hadi na Big Star hawezi kuweka hadi yote.
Tarehe 28 ndio mwisho wao. Wanaenda kufungwa na Simba. Na Simba tarehe 28 asipofungwa achukue msumari inchi 6 waniweke hapa kwenye uso.
Umerudia tena. Kamba mimi nayo. Tena kamba yo. Kamba yenyewe inazungumziaje?
Pu, pu, alafu atoe. Pu.
Naipenda Simba daima milele.
Na serikali isingilie, lakini kwa leo wanisamee bwana. Naombeni wanisamee bwana. Lakini sasa leo wamepata goli la penalty, bado wana washambuliaji. JKT kaweka ukuta kwa banabana kule. Wamepata goli la pesa zao, subirieni kesho waone. Kesho Dodoma Jiji anaenda kupigwa goli 10.
Kwa maana hiyo unasema kwa kiwango cha Simba na Yanga, Yanga ipo juu ya Simba.
Yanga iko kubwa na mshambuliaji anaitwa Dube. Dube ni bora kuliko Ateba. Dube mara 10. Ndio unampata Ateba 30. Bado never, never, yani ile ni never. Simba mpaka ije ifikie Yanga never milele.
Umesikia mwana Simba?
Sio kweli. Alipo tayari ashafungwa mara mbili, yeye ni mbovu. Hata nje kapigwa mara mbili. Sasa bado unasema kuna timu. Walishaomba wacheze na Malaika, tushawaambia msio mnatoa ahadi za uongo, ndio maana nataka nitimize ahadi yangu leo.
Amesema kwa Dube ni bora kuliko Ateba, unaonaje?
Sio kweli. Dube mpaka afanyiwe maombi. Na maombi hayo yamepita tu kwa sababu wanasema eti kuna maombi, sio maombi. Sema tu kafunguliwa na Azam ndio amemfungulia.
Anaonekana anaanza kuwaka, yani gari linawaka.
Hakuna gari kuwaka, gari kuwaka wapi baba? Hapa hamna kitu. Yaani Yanga na Simba. Simba ndio yuko juu kila kitu.